Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imesambaza ama imezindua sehemu 26 za ziada za kutupa taka na vilevile lori jipya la kupakia taka ili kuimarisha na kudhibiti taka katika miji na vituo vya biashara. Majaa hayo yanayoruhusu upakiaji rahisi wa taka yamewekwa katika miji ambayo hapo awali haikuwa na soko na vilevile kwenye maeneo yenye soko nyingi. Akizindua mpango huo ulioimarishwa wa kudhibiti taka na vilevile taka ngumu, Gavana Anne Waiguru alisema majaa hayo yatasaidia kuboresha usafi katika masoko na vituo vya biashara kote katika kaunti hiyo.
Leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele ya kubeba taka. Maendeleo yanakuja Kirinyaga ama yakuje? Hiyo itatusaidia. Kuna program ambayo tunaendelea tukisoma tukijipanga, ambayo tunaita Material Recovery Facility, lakini sisi tukifika huko lazima tuwe tumeweka haya mapipa eneo zote za Kirinyaga.
Tumekuwa tukitupa matakataka kila mahali, inaenda na upepo, na tumeshukuru sana kuona skipa imekuja.
Tumeshukuru kwa government ya Kirinyaga juu ya kutuletea kitu ya kuweka takataka. Tulikuwa tunasumbuliwa sana na hii takataka ikiwa hapa, wakati inatolewa tunasumbuliwa na hiyo hewa kabisa. Sasa tumeshukuru juu ya kutuletea mahali ya kuweka usafi. Naomba wakazi wa hapa wenye wanakuja kutupa takataka hapa, wakikuja wasitupe takataka chini, waweke kwenye tanki.
Mbunge wa Turkana Kusini John Namoit, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM, anadai kwamba maisha yake yamo